Lakini walimu kutoka kote nchini wamepewa heshima katika tuzo za walimu za Tufunzeni mwaka 2025, hafla ya kitaifa inayoadhimisha waelimishaji wanaobadilisha mbinu za kufunza. Hii iliwaleta pamoja walimu, viongozi wa shule na wadau wa elimu, huku tuzo zikitolewa kwa waelimishaji walioonyesha kujitolea kwa kiwango cha juu, ubunifu na mchango mkubwa katika madarasa yao pamoja na jamii wanazozihudumia. Tuzo hizo zinalenga kutambua ubora katika taaluma ya ualimu. Aidha, wito umetolewa kuendelea kuwaunga mkono walimu kwa kuwa wana jukumu muhimu katika kuwalea wanafunzi na kuchochea maendeleo ya taifa.
Actually started and left it. They called and said,
We are moving from the age of knowledge. We are moving to the age of competences. And this is an example of what this little award is doing. It is appreciating the competencies that are there. I might not be doing the very best in terms of producing the best students in the country. But I know I am producing students with integrity, students who believe in themselves, students who will motivate others.
It's not just about the recognition, it's about what goes after that. How do you make sure that these teachers who are doing so many beautiful things are supported beyond their works? And that is going to be our mandate moving forward, to make sure that we celebrate them as well as support.